Katika mazingira kama hayo ambapo sehemu kubwa wachezaji wana majeruhi, usitegemee kuona timu ikiperform katika kiwango cha hali ya juu sana. Kwa hiyo kwa sisi kama Simba Sports Club nasema kwamba hali ya kikosi inachopitia ni kutokana na sehemu kubwa wachezaji kuwa na majeraha, lakini vile vile unapokuwa katika nyakati kama hizi ambapo ushindani unaongezeka zaidi kwa sababu timu zinapigania malengo yake, unategemea kuwa na watu wako wote waliokamilika. Hasa bahati mbaya ambayo Simba Sports Club tuko nayo kwenye nyakati kama hizi ambapo tunapigania kutimiza malengo yetu, sehemu kubwa ya nyota wetu wana majeraha. Kwa hiyo ukitazama Simba Sports Club bado kuna kitu cha kupigania katika ligi msimu huu, kwa maana ya kupigania kupata nafasi ya kushiriki ligi mabingwa msimu ujao. Kupata nafasi hiyo manake ni lazima aidha uwe nafasi ya kwanza ama nafasi ya pili. Kwa sisi bado tunao wajibu wa kushikamana zaidi na kuongeza nguvu ili tupate nafasi ya kwenda kushiriki ligi ya mabingwa msimu ujao.